Tume ya Huduma za Mahakama JSC imewasilisha amri mpya nzito kwa Rais Ruto kuunda mahakama ya kumchunguza jaji huyu maarufu kufuatia madai ya utovu wa nidhamu uliokithiri. Kulingana na JSC, uchunguzi wa ndani ulipendekeza Jaji Kullow kuondolewa afisini kutokana na ukiukaji mkubwa wa maadili. Kwa mujibu wa chapisho la Nation Africa, JSC petitions President Ruto to form a tribunal to investigate Justice Mohamed Kullow, says internal probe recommended his removal for gross misconduct. Hatua hii inajiri huku kukiwa na misimamo mikali ya Rais Ruto dhidi ya ufisadi ndani ya idara ya mahakama, huku akisisitiza mara kwa mara haja ya kuondoa mfumo wa wahusika wa ufisadi. Ahadi isiyoyumba ya rais ya kuzingatia utawala wa sheria na kuhakikisha uadilifu wa mahakama imedhihirika katika azma yake ya kuwawajibisha wale wanaopatikana na hatia ya utovu wa nidhamu. Ombi la JSC linasisitiza uzito wa madai yaliyotolewa dhidi ya Jaji Kullow na kuangazia umuhimu wa uchunguzi usio na upendeleo ili kuzingatia kanuni za haki na uwajibikaji. Kwa kuhimiza kuanzishwa kwa mahakama, JSC inataka kuhakikisha uchunguzi wa uwazi na wa kina wa madai hayo kwa lengo kuu la kulinda uadilifu wa mahakama. Rekodi ya Rais Ruto katika kushughulikia ufisadi ndani ya idara ya mahakama imekuwa thabiti, huku hatua za awali zikichukuliwa dhidi ya majaji wafisadi zikiashiria utawala wake wa kutovumilia ufisadi. Msisitizo wake kwamba majaji wafisadi lazima wakabiliwe na madhara unaendana na matakwa ya umma ya uwajibikaji na uwazi ndani ya mfumo wa haki. Wito wa JSC wa kutaka mahakama ichunguze Jaji Kullow unakaribishwa kama hatua muhimu ya kung'oa ufisadi na kurejesha imani ya umma katika mahakama. Inaonyesha dhamira ya pamoja ya kudumisha viwango vya juu zaidi vya uadilifu na kuhakikisha kwamba wale waliopewa dhamana ya kutoa haki wanafuata kanuni za haki na kutopendelea. Huku taifa likisubiri maendeleo zaidi katika kesi hii, majibu ya Rais Ruto kwa ombi la JSC yataangaliwa kwa karibu, huku matarajio yakiwa juu ya kuchukuliwa hatua madhubuti kulingana na ajenda ya utawala wake dhidi ya ufisadi. Matokeo ya uchunguzi wa mahakama hiyo bila shaka yatakuwa na athari kubwa kwa uaminifu wa mahakama na uwezo wake wa kuzingatia utawala wa sheria nchini Kenya. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.